Sasa kitu tastajabu, kwa nini ni Waislamu tu wapiganao? Swala kama hiyo, kwa nini hao wamekasirishwa? Kwa nini Waislamu kasirishwa? Ni mpango hupangwa, lazima liwe na limekuwa, lakini halina natija yote. Sasa ya tuzungumzao ndugu zetu TANA RIVER malizana, ati kuna makosa mashamba na ng'ombe. Kwani mashamba na mang'ombe yameteremka mbinguni ghafla? Walikuwa hakuna miaka 1000. Kuna ng'ombe na mashamba miaka 1000. Wenye ng'ombe walikilisha, wenye mashamba walikilima. Kwa nini hatuheshimiani kama zamani? Wenye kulima wakalima, wenye kukulisha wakalisha. Na utaona ni Waislamu. Wale ambao si Waislamu kule kule TANA RIVER hawapigani. Na ajabu kwa TANA RIVER mpaka sasa hawaelewa kosa lao kama hilo. Kwa nini kuwa ni Waislamu? Sababu wamepangiwa katika khito zilizopangwa, Waislamu ndio wamalizwe. Natija itapatikana mbili, tatu. Natija ya kwanza, Uislamu utapata inabaya. Natija ya pili, Waislamu hawatopendana. Itakuwa kiishi siku zote kula maona hasira la mndani wake. Natija ya tatu, watakimbia zile nchi, watateremsha watu kutoka juu watu pale wapo mashamba wote. Na hiyo ndio itaka natija ni hiyo. Waondoke wote TANA RIVER pale, basi mmeondoka wenyewe. Hawa wataka haya mashamba wamiminwe kule. Kisha wataambia nyinyi ni wageni. Wale watu wa TANA RIVER wale wataambia nyinyi ni wageni, katafuteni mahala. Twende wapi kama tu hata mtoka hapo, nyinyi ni wageni tu. Kitu gani kitafanya mpaka watu wa TANA RIVER tu tusiangalie huko nje dola 12 tuja nazo, tuangalie watu wa TANA RIVER mpaka sikizane. Na kaenda kupatananishwa, huenda watu kwa tini mmoja tu, wasole kwa kidudu mtu. Akaenda kapambana nao, wakaenda kafanya mambo, ima akachoma, ima wakaua ng'ombe, wakaanza kupigana tena. Kupatanishwa, jamani, tumesha kusikizana, tumesha kunini. Imekuwa kama kile kisu ambacho tukitoa mara nyingi na tutakitoa sasa. Kuna mtu alikuwa na ugonjwa wa kielimu nafsi wa psychological, kuitakidi kwa yeye amekuwa mtama, akaitakidi yeye ni mtama. Adui yake mkubwa nani? Ni kuku. Akimwona kuku hukimbia, hata kama mahala gani, hawezi kustawi, hata kama huswali, ikitokea kuku hukimbia. Jamaa kana maradhi makubwa, tufanye dawa gani mpaka huyo akubali kuwa si mtama? Akapatikana mwalimu ambaye kwamba ni nafsani, aelewe mambo kama haya. Wewe si mtama, mtama ni hunu, angalia huneni, mtama ni hivi. Kamfahamisha, kamfahamisha, umekinai, nimekinai, wiki mbili amfahamisha, tutoke. Sasa kubali, si mtama, amekubali, hata tutoke kidogo. Wakatoka katika hospitali yake ya nafsani. Akitoka kwa bahati kwa dirishani akaruka kuku. Furu alikimbia ule mpaka chumbani, kaenda kufunga milango. Bwana, mmekombea si mtama. Kapa bwana, mmekubali kwa si mtama, lakini kuku amekubali kwa mimi si mtama. Yeye ule kuku amekubali kwa mimi si mtama. Sasa kazi yako kufahamisha kuku na yakubali kwa mimi, sio mimi, sina mushkili. Ndio namna TANA RIVER iliyo. Tumekubali sisi hamna makosa, lakini wale wamekubali na hawa tumekubali si makosa. Je, wale wamekubali? Tutakubali namna gani? Na nimependa kuatia maudhui, maana ni waqiatul hali Waislamu pigana, Maamerika hututukana, watu wa TANA RIVER ndugu zetu humalizana. Kumejaribu kuangalia suluhu kula namna hakuna. Sasa kitu kitakachokupatikana, kumeteremshwa majeshi ya maaskari, watapigwa wale wasiokuwa na makosa. Wenye makosa watapatikana hata mmoja. Tusikie kumbe watu 50, 60 wote hawana habari kabisa, maskini watu wametupwa. Siku ile majeshi yatakwenda kumwangalia mwenye kosa, ashukue mtu na silaha jaa, watangia majumbani usiku, wanyang'anye, wapore, wafanye nini, waharibu wake za watu. Natija kosekane vile vile. Ndiye suluhisho ni bora tu turejeni tuishini. Mwenye ng'ombe apate ng'ombe yake kulisha, mwenye shamba apate shamba yake kulima, mwenye kazi apate kazi yake. Tuzenge ndia ambapo kwamba kama zamani miaka 1000 twaishi hakuna matatizo hayo. Kwa nini kwa miaka hii mara ya pili nyuma miaka 5 imekuja, imerudi tena, itakuja na itarejezwa. Ni wimbo upendekezao kule ukimalizika ile rejesha tena ule wimbo.
Utarejezwa. Kama ndugu zetu wa TANA RIVER wako wana busara, wajaribu. Mimi nitafanya nini? Pengine kilima chako chaweza kuathiri kuliko hawa wakubwa. Siote siasa ya Mayahudi. Wamepanga khitwa kubwa sana ya kumaliza Uislamu. Katika plani yao waliopanga nyuma miaka 10, hatuwezi kufaulu mpaka tuimalize TANA RIVER na Kwale. Kwale ile ya kuenea, sio Kwale ile wawanywa. Maana Kwale kuenea ni kutoka Likoni mpaka mpakani. Tuwamalize kiiktisadi, tuwamalize kidini, tuwamalize kitabia. Wakaambia kwani hamtakuimaliza na Amu na Malindi? Akaambia kule kuna plani nyingine zetu tumeshakuzipangia mbaya zaidi kuliko hizo. Na watu wa Amu wameshakutuitikia watafanya. Na nyuma katika mwaka 1978 walikutana Mombasa, wakanasia hatuwezi kufaulu mpaka tuimalize Amu na Mambrui, sababu hapa ndio patokapo dini. Sasa wametoa na hiyo tuimalize TANA RIVER. Watu hupanga plani, si hatuelewi, kumetiwa fitna, kumetiwa balaya.